J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni breaking news, taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kufungia uwanja wa Benjamin William Mkapa kutokana na vigezo kuweza kupungua. Na kikubwa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likipigilia msumari na taarifa hii kupitia ukurasa wao wa Tan Football, ukurasa wa TFF wa Instagram. Taarifa ambayo inasema kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeufungia kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kutokana na eneo la kuchezea pitch kuendelea kupungua ubora wake. CAF imeelekeza eneo hilo kuboreshwa haraka kufikia kiwango au viwango vinavyotakiwa ili kuepuka uwanja huo kufungiwa kwa muda mrefu. Mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho CAF, yani CAF Confederation Cup, kati ya Simba na Al Masry ya Misri imepangwa kuchezwa kwenye uwanja huo April 9, 2025, na ili kuondoa usumbufu, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetakiwa kutuma jina la uwanja mbadala utakaotumiwa na Simba kufikia Machi 14, 2025. CAF itafanya ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 20, 2025 ili kuona maboresho yaliyofanyika kabla ya kuamua kuruhusu utumike au kuendelea kuufungia. Mbali na mechi za CAF Confederation Cup, uwanja wa Benjamin Mkapa umepangwa kutumika kwa ajili ya fainali za CHAN ambazo zitafanyika Agosti 2025. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, March 12, 2025. Hizo ndio taarifa za breaking news kutoka shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF likiufungia uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, uwanja ambao una historia yake katika soka la Tanzania, soka la Afrika ya Mashariki. Comment yako ni hipi kutokana na hilo? Niachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.